Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, shahadatan tudkhilana biha jannatan 'aliyah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faya ibadallah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala alayhi salatu wassalam: ittaqillaha haythuma kunta. Faya ibadallah, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema nini chanzo cha jamii katika kuharibika. Ikiwa katika Ijumaa iliyopita tuliongea kuhusiana na msikiti una nafasi gani katika jamii, mwendelezo wa khutba hii tuko pale pale katika kuiangalia jamii. Ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wote waliletwa kwa ajili ya kuja kuitengeza jamii. Ndiko pale Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Jumu'ah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma in kanu min qabli la fi dhalalin mubin. Yeye ndiye ambaye aliyempeleka mtume aje awafafanulie aya za Allah, awasomee aya za Allah, wayuzakihim, na aitakase hiyo jamii kutokana na matendo maovu na machafu ambayo Allah hayaridhi, na kisha awaelimishe kuhusiana na kitabu chao cha Qur'an, Mwenyezi Mungu ameamrisha nini na amekataza nini. Ingali hapo mwanzo tumekuwa wajinga, tupo katika upotevu wa mbali na wawazi kabisa. Hivyo na sisi tunatambua ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, katika masiku 10. Wengi tulitarajia kwamba tutapata fadhila hizi, lakini biidhnillahi tutakumbushana lile bora la msingi. Ikiwa jamii itakuwa mbovu, ina tabia mbaya, haipo katika msingi ulionyoka, haya masiku 10 mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa hayana faida. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetimizwa na kuletwa kwenu ili nije kuifundisha jamii tabia zilizo njema. Watukufu wa Kiislamu, moja ya chanzo kilichoharibu jamii yetu leo hii ni heshima na adabu njema kabisa. Ukitizama wazee wetu ni watu wenye heshima na adabu. Kwa nini? Ni kutokana na wazazi wao ama walezi wao waliwalea katika taratibu na adabu njema za Kiislamu. Lakini sisi mababa wa sasa sijui tunafeli wapi zile adabu tulizofundishwa na wazazi, sasa hivi hatuwafundishi watoto wetu. Kwa kuacha hivyo, ndiko sasa hivi inapatikana jamii isiyo na heshima kwa watu wazima. Leo vijana wengi tukimuona mzee ima tayari ameshakuwa mzee sana, tunaweza tukampa majina ya mzee huyu ni mchawi, mzee huyu ni mwanga, mzee huyu ni kadha wa kadha. Kwa nini? Ni kutokana na adabu tulizozikosa katika malezi yetu. Aliyekwambia nani kila mzee ni mwanga, kila mzee ni mchawi? Akati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Anasema mzee yeyote aliyetoka mvi Mwenyezi Mungu anamuonea haya. Kwa nini wewe unakosa haya ya kumtovukia adabu mzee kama huyo? Na Mwenyezi Mungu anaeleza kadiri mzee anapokuwa mtu mzima, unatakiwa uishi naye kama mtoto, umlee kama mtoto, akianza na wazazi wako. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na sio mtoto wako tu. Kisha akabainisha katika suratu Yasin, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, na kila tunayemwongezea umri tunampunguzia katika maumbile yake. Kwa nini tunawatuhumu wazee ni wanga na wachawi? Tunawakosea heshima. Miongoni mwa tunayofunzwa, kama wewe ni mtoto au kijana, hutakiwi kumtangulia mzee wakati unatembea, na ukitaka kufanya hivyo umuombe ruksa na akuruhusu. Ukitaka kumpima kijana wako au mtoto wako ana heshima na adabu, hebu muagize maji ya kunywa, utazame namna gani atakapofanya baada ya kukuletea. Ukimkuta baada ya kukuletea maji amesimama na anakusubiri, elewa huyo ana heshima na adabu na ana malezi ya Kiislamu. Lakini leo unamtuma mtoto maji anakuletea kisha anaondoka. Hii hajali ya kwamba kama utataka wewe kuongeza maji au vinginevyo. Lakini leo hebu turudi kwa watoto wetu majumbani, anaongea na mzazi wake huku anachezea simu, anaongea na mzazi wake huku anatizama TV, anaongea na mzazi wake huku amelala. Je, wazee wetu ambao mmeishi katika miaka ya 70 na kuja juu mpaka 80, ndivyo mlivyolelewa hivyo na wazazi wetu na babu zetu, ambapo tunaambiwa hao vijana wa zamani, watoto wa zamani, amuone mzee sio wake, alikuwa akimpokea mzigo wake na anampelekea mpaka safari yake. Tulipoyaacha haya, ndipo tukazaliwa sisi vijana na watoto ambao leo hatuthamini hata mzazi wetu anapokuwa na mzigo. Leo ndipo pale ambapo tunaweza kumjibu mzee wetu lolote ambalo linatoka ndani ya kinywa chetu. Na haya ameyatabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa arda, katika mambo aliyoyatabiri katika alamatul qiyama, alisema antalida al-amata rabbataha, mtumwa kumzaa bosi wake. Leo sisi watoto ndio wenye kauli katika majumba yetu. Leo sisi watoto ndio mabosi katika nyumba za wazazi wetu. Mzazi hana kauli kwa mtoto wake. Watukufu wa Kiislamu, ili jamii yetu iongoke, isimame vilivyo, ibada zifanyike kiukamilifu, ni lazima tutengeze heshima na adabu katika majumba yetu. Wazazi wetu walikuwa wakilelewa na jamii. Akitokukwa adabu mtoto mtaani, anapigwa na mzazi yoyote kwa sababu amevunja adabu. Leo hii hebu jaribu kumkanya tu mtoto wa mtu, sikiliza hiyo habari inayotoka kwa mzazi wake. Bali usijaribu huyo, jaribu kumpiga mtoto wako mwenyewe. Angalia mke wako namna gani atakapokujibu. Atakwambia hivi, unajua uchungu wa leba wewe? Ulishakaa wewe leba? Namna kizazi kinapokosa heshima na adabu hata ya kuchunga baina huyu ni nani na huyu ni nani. Qur'ani inatufundisha namna ya hata ya kuongea, wala taqul lahuma uff. Mtu mzima ambaye anaweza kukuzaa makamu ya baba yako, usimwambie hata uffin. Ahbabi fillah, kesho kutwa tuna sikukuu hapa. Katika ajabu, miongoni mwa ajabu, leo tunaacha tu watoto wetu waende sehemu ambazo hata sisi hatuzijui. Leo hatuwafuatilii watoto wetu wanakwenda wapi na wapi.
Mpaka isikie mtoto wako amemuharibu mtoto wa fulani ama ameharibiwa, hapo ndo unaanza kufuatilia. Sikiliza kisa ndani ya Qur'an. Nabii Allah Suleiman wakati anakagua msafara wake, ndege mdogo tu hajamuona. Waqala ma li ara alhuda huda am kana min alghaibin, hakumuona ndege mdogo Hudhud, akaulizia yuko wapi Hudhud? Amekuwa ni mwenye kutoweka. Law adhibannahu adhaban shadida au la adhahannahu au la yatina. Alisema amenitoweka, lakini nitamchinja au nitamua au aniletee ushahidi wa wazi kabisa. Je, wewe mtoto wako amekwenda kiwanjani, anarudi saa 6 za usiku, wala kumuuliza ulikuwa wapi, humuulizi, wala kumuuliza umeswali swala isha, humuulizi. Unategemea huyu mtoto anaona mazingira ya kwamba nyumbani sishughulikiwi. Unategemea akikutana na mzee akimkanya amwambie vipi, mzazi wangu aniambie kitu, wewe ni nani unayeniuliza habari kama hizi? Watukufu wa Kiislamu, jamii yetu imekuwa na uoza kabisa, bado hatujachelewa. Tuungane kwa pamoja, wana mtaa huu, wana wa msikiti huu, tuwaweke vijana na watoto katika mstari wa heshima na adabu, ili sisi tukiondoka tuna uhakika tumeacha jamii ipo salama. Usije ukasema huyu si mtoto wangu, hanihusu mimi, simwambii kitu. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ma'arij na suratu Abasa, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Katika neno akhi almu'min, waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo naye utaulizwa vipi jamii yako uliitengeza katika adabu na heshima. Yawmaidhin yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Siku hiyo mtu aliyekuwa mkosefu atatamani lau atoe fidia kwa kumtoa mtoto wake, mzazi wake na ndugu yake na kila alichokuwa akikimiliki, ili yeye aepukane na adhabu ya Allah. Ahbabi fillah, wazazi wangu, walezi wangu, tumefundishwa ndani ya Qur'ani dua ya kutuombea sisi vijana wetu. Hakuna mtu aliyefanikiwa katika malezi, hakuna mtu aliye bora wa kulea. Lau kama ingekuwa ni bora katika malezi, basi angelifanikiwa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Lakini Nuhu yeye anaingia katika jahazi, mwanawe anamwambia saawi ila jabali ya'simuni min alma, yeye amekuwa pamoja na makafiri. Hivyo daima Qur'ani inatuambia waqul, nasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ndiyo dua unatakiwa uikariri kwa vijana na watoto wako. Ama ikiwa kizazi chako kigumu katika kuswali, usikiapize, sema Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ahbabi fillah, namalizia kwa mada hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna lillahi malaika lataamina bima yaqulun, Mwenyezi Mungu anao malaika special duniani wanaitikia amin kwa kile unachokisema. Hivyo vijana wenzangu, tuogope sana kauli za wazee na wazazi wetu. Mzazi akisema hufanikiwi, elewa hilo neno linaitikiwa amin na malaika. Mzazi akikwambia mbwa we, elewa utakuwa tuna vitimbi vya mbwa. Hadithi sahihi, na wengi tumeshawaona wapo katika masala kama haya, wamepata hasara kubwa katika jamii.
Hivyo tuogope maneno ya wazazi wetu na kauli mbaya zinazotoka katika vinywa vya wazazi wetu. Tusiwavunjie heshima wala tusiwavunjie adabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azibadilishe tabia zetu mbaya kuwa tabia njema, atusahilishie katika mambo yetu, li'annahu rabbul alamin innahu qadiru dhalika والقادر عليه برحمتك يا ارحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم: وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليال عشر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من آيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيا عباد الله. Watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-barakatu ma'al akabirakum, baraka zipo pamoja na wale wakubwa zenu ama watu wazima wenu. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika masiku 10 bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika Suratul Fajr aya nambari 2 aliposema walayalin ashr, na ninayaapia masiku 10 haya ambayo ni kuanzia mwezi mosi Dhulhijja mpaka mwezi 10 Dhulhijja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi aliyoisimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na kuipokea Bukhari, anasema Mtume, ma min ayyam al-amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna ibada yoyote iliyo nzuri itakayofanywa katika masiku 10 haya isipokuwa amali yake hiyo inapendwa mno na Mwenyezi Mungu kuliko ikifanywa katika masiku mengine yoyote. Hii fursa tunayo, muda tunao, alhamdulillah, afya tunazo, yasikupite masiku haya bila kufanya chochote. Ni siku 10 tu, jitahidi. Sadaka utakayotoa katika 10 hizi haifanani na siku nyingine yoyote. Qur'ani, kisimamo cha usiku cha swala, swala za sunna, kutembelea jamaa na rafiki zako, chochote kile ukikifanya kilichokuwa chema hakifanani na masiku mengine yoyote. Mtume akaulizwa, walal jihadu fi sabilillah, je, malipo ya mtu aliye katika njia ya Allah hatakuwa yanafanana na mtu ambaye mwenye kufanya kheri katika masiku haya? Mtume akasema, wala jihadu fi sabilillah, hata kama mtu yupo katika jihadi katika njia ya Allah, illa kharaja, isipokuwa mtu atakayetoka binafsihi, kwa nafsi yake, wa malihi, na akayetoa mali yake fi sabilillah, walam yarja min dhalika bishai'in, wala bisirudi vyote viwili katika hili. Miongoni mwa masiku haya kuna siku inaitwa Yaumu Arafa, nayo ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Mwenye kufunga siku kama hiyo, Mtume anasema alipoulizwa akasema, yukaffiru sanatul madhiya wal baqiya, kusamehewa mtu dhambi za mwaka jana na dhambi za mwaka unaofuata. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe katika masiku haya kutekeleza ibada za kheri, Atujalie kudumisha katika mapenzi ya Uislamu na tuafikishe kufika katika siku ya Arafa tukiwa na afya njema na kuidiriki na kuifunga siku hii. Atusamehe madhambi yetu ya miaka iliyopita na miaka inayokuja, ya makosa yetu, atusamehe makosa yetu makubwa na madogo tuliyofanya kwa siri na dhahiri, tuliyoyafanya kwa kujua na kutojua. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن صحابة أجمعين منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعزة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والكرب والحرب والقطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة، ومن قريتنا هذه خاصة، من بلاد المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما. ربنا جعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.